Leo moja ya topic kubwa nilionayo ni watu kubadilishwa mioyo, kubadilishwa roho.
One of the great topics that I have today is people's heart being changed, their spirits being changed.
Watu kubadilishwa nini?
People's hearts being changed.
Roho. Roho. Bwana Yesu asante, naomba unitumie kwa muda uliokubalika na kwa majira yako unayoyahitaji na kwa nafasi ulionipa. Nisiwe mimi bali wewe Kristo utangulie mbele yangu na ufanye zaidi ya vile niwazavyo na niombavyo. Katika jina la Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Ndani ya nyumba ya Yese.
You may write within the house of Jesse.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Leo nitajikita zaidi kuchomoa roho mbaya ndani ya watu.
Hallelujah. I'll go deeper in taking out evil spirits.
Kile kitabu cha Samuel sura ya Samuel wa kwanza ile sura ya 16.
The book of 1 Samuel, chapter 16.
Sura ya 16 anzia mstari ule wa kwanza. Unasemaje?
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli?
Ikiwa mimi nimemkataa
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli.
asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa nani?
uende, nami nitakupeleka kwa Yese, kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Umeona? Sasa tunaona kitu cha ajabu hapa ambacho nataka unisikilize vizuri sana mpendwa wangu.
We see something amazing here that I want you to listen carefully.
Sikilize vizuri sana na utaelewa namna ipi ambayo shetani anafanya kazi
I want you to listen carefully and you understand in what ways the devil works
na mbinu anazotumia shetani kufanya kazi ni mbinu zile zile za baraka za kimungu.
and the techniques the devil uses to work. The techniques of the blessings of God.
Na ukinielewa vizuri, nataka nikwambie, namba moja, hautawakasirikia watu wanaokuumiza au wanaokutendea mabaya.
If you understand me well, I want to tell you, number one, you won't be angered upon people that hurt you or those who do evil deeds upon you.
Namba mbili, utaanza kuwa unayaangalia maisha yako.
Number two, you look at your life.
Ukiona kuna vitu haviendi, utapata ufumbuzi kwa haraka.
When you see things are not moving, you get quick solution.
Lakini namba tatu, utajilinda sana moyo wako usiingiliwe na roho mbaya kutoka kwa shetani.
But number three, you secure yourself in your heart that it's not entered with the evil spirit from the devil.
Na namba nne, roho mbaya utagundua haitoki kwa shetani tu.
And number four, the evil spirit, you recognize it doesn't come from the devil.
Hata Mungu huwa anatumia roho mbaya kwa ajili ya kutimiza au kumwangamiza mtu ambaye ameshafika mwisho.
Even God, he uses the evil spirit to fulfill or destroy someone that has reached the end.
Ameshamuonya amekataa, amemrekebisha amekataa.
He has already warned him and refused. He has made him up and refused.
Kwa kuna wakati Mungu anatumiaga roho mbaya kwenda kumwingia yule mtu ili aharibikiwe.
God uses the evil spirit at times to enter into that person that he is distracted.
Unanielewa hizo point nne?
Do you understand?
Kwa roho mbaya utagundua shetani hajawahi kuwa na kutengeneza roho.
So the evil spirit, you recognize the devil never made a spirit.
Roho zote njema na roho zote mbaya, mmiliki ni mmoja tu, ni Mungu.
All the good spirits and all evil spirits, the owner is one person. It is God.
Hadi shetani ni wa Mungu.
Even the devil is of God.
Aha, baba shetani anakuwaje wa Mungu?
And you say, how is the devil of God?
Watu wengi leo
A lot of people today,
wanaenda kanisani,
they go to church,
hawafundishwi neno,
they are not taught the word.
hawaelewi Biblia,
They don't understand the Bible.
wanapaparuka tu maombi na mafunuo, piga, peleka moto.
They just go random for prayers and revelation. And they are prayed for, but the enemy that they send fire to, what understanding do they have?
Lakini ajui anayempelekea moto anauelewa kiasi gani na ana uwezo kiasi gani
And what capability do they have?
na ana kibali kiasi gani ambacho wewe unayempelekea moto una.
And what favor do they have that you that is sending fire there?
Hivi mna taarifa shetani kila siku anaenda mbele za Mungu na wanakaa story, wanakaa vikao?
Are you informed that the devil goes before God every day and talks to him in meetings?
Una taarifa hiyo?
Are you informed of that?
Una taarifa hiyo?
Are you informed of that?
Hivi unajua kwamba shetani wanaongea na Mungu kila saa, kila sekunde?
Do you know that the devil talks to God every time, every second?
Na shetani ndio mtoa taarifa mkubwa wa taarifa zako.
And the devil is the one that informs great of your news.
Ndio maana anasema ametupwa chini mshtaki wetu, atushtakie usiku na mchana.
And he says our accuser has been thrown down, that accuses us day and night.
Yaani shetani usiku na mchana ana access ya kuongea na Mungu.
The devil day and night, he has access to talk to God.
Sasa usipomuelewa vizuri, utapeleka moto tu, utatoka jasho, lakini utaona matokeo ya maombi yako.
If you don't understand him well, you will send fire and sweat, but you won't see impact of your prayers.
Leo nataka nikufundishe kidogo.
I want to teach you today.
Are you ready?
Uko tayari?
Uko tayari?
Are you ready?
Yes. Nikikufundisha hautayatazama maisha haya na ulimwengu wa jicho linalotazamwa na watu wengine, bali utautazama ulimwengu na watu kwa jicho la ndani zaidi, na hautawalaumu watu.
When I teach you, you won't look at this life and the realm as the eyes that people look at it with, but you look at the realm of people with the inner eye, and you won't blame people.
Na kuna wakati utajifanya, utaamua kuwa unanyamaza, mambo mengine unanyamaza tu.
There's a time you will decide to keep quiet.
Amina.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini?
And God told Samuel, how long will you cry for Saul?
Ikiwa mimi nimemkataa, wewe utamlilia mpaka lini?
As I have rejected him, how long will you cry for him?
Mwache huyu mtu, mwache.
Leave this person. Leave him.
Wakati hayo mazungumzo yanaendelea, jaribu kutafakari, Sauli hana alijualo na maisha yote yanaendelea.
While that communication was going on, think, Saul had nothing he knew. And all life went on.
Saluti anapigiwa, msafara unaendelea, uteuzi unaendelea, na vitu vyote vya ikulu vinaendelea.
And there was a harp that played for him, and the convoy went on, and the elections went on, and all things of the White House went on.
Lakini Mungu anaongea na Samueli na wanapanga mipango.
And God talked to Samuel, and they planned plans.
Na maisha yanaendelea.
And life went on.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Hivi kuna kitu unanielewa?
Do you understand me something?
Kuna mtu unanielewa leo?
Does somebody understand me today?
Amen. Kumbuka Samueli wanazungumza na nani?
Remember Samuel,
Na Mungu. Sikilia haya mazungumzo, wanazungumza Mungu na mtumishi wake Samueli.
this communication, they were talking, God and his servant Samuel.
Na wanachokizungumza ni mpango na mkakati mbaya juu ya mtu aliyoko kwenye madaraka.
And what they talked about is the plan and bad strategies upon one in authority.
Na huyu mtu aliyoko kwenye madaraka hana alijualo.
And one in authority, he has nothing that he knows.
Na Samueli anamlilia Mungu kwamba amsaidie Sauli asimfanyeje?
And Samuel, he cries out to God that he helps Saul not to be attacked, not to take him out.
Asipigwe, yani asimtoe. Anaomba toba kwa ajili ya nani? Ya Sauli.
And he asks for repentance for Saul.
Na Sauli yeye hajui kama Samueli analia usiku kucha.
And Saul doesn't know that someone cries the whole night.
Sauli hajui kwamba kuna mtu anaitwa Samueli, yeye anakesha na kuomba na kumlilia kwa ajili ya dhambi zake na halali.
Saul doesn't know that there's someone called Samuel. He goes overnight and cries for his sin, and he doesn't sleep.
Sauli hajui.
And Saul doesn't know that.
Ndicho kinachoendelea kwenye maisha ya watu.
That is what goes on in people's lives.
Kuna watu wengi unawalilia na unawaombea, wao hawajui,
There are a lot of people we cry for. We pray for them. They don't know it.
na wanaendelea na dhambi zao na wanaendelea na mambo yao, hawajui.
And they go on with their sins. They go on with their matters. They don't know that.
Mungu ikabidi amhurumie Samueli, akamwambia hata lini utakuwa unamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa?
God had to have pity on Samuel. He said, even when shall you cry out for Saul that I have rejected him?
Yani mimi huyu mimi na yeye tumeshafika mwisho.
I have completed everything with him.
This is the time of no return. Hata ulieje, utoe dhabihu, utoe sadaka, ufunge na kuomba, huyu mtu nishafutana naye.
This is a time of no return. No matter how you cry, if you give offerings and sacrifices, you fast and pray, I have rejected this person.
Ogopa kufikia kiwango hicho.
Fear to reach that stage.
Ogopa kufikia kiwango hicho.
Fear to reach that point.
Mungu kukukataa kwa kiwango hicho ni hatari sana.
That God rejects you at that point is dangerous.
Ni hatari sana.
It's dangerous.
The time of no return.
The time of no return.
Amen.
Amen.
Bora ukosee alafu uone kuna vitu vimeharibika hapo kwako.
It's better you're wrong, and then you see things that are destroyed there.
Lakini ukiwa unashangaa unapiga dhambi, unakosea, unatenda dhambi na maisha yanaendelea tu.
But when you amaze you're sinning, and you're wrong, and you sin, and life goes on.
Unatenda dhambi na maisha yanaendelea, unatenda dhambi na maisha yanaendelea.
You sin and life goes on. You sin and life goes on.
Yaani uko vile vile, uchumi hautetereki, afya haitetereki, uko vile vile.
The economy doesn't shake, health doesn't shake, you're the same.
Hiyo ni hali mbaya sana.
It is a bad condition.
Mbaya mno.
Very bad.
Mbaya.
It is very bad.
Mbaya sana.
Very bad.
Mbaya sana.
Very bad.
Akamwambia sasa sikia, jaza pembe yako mafuta,
And he told him, listen now, fill your horn with oil.
nenda kwenye nyumba ya Yese Mbethlehemi.
Go to the house of Jesse, the Bethlehemite, not a person of this place, not a person of this land.
Sio mtu wa eneo hili, sio mtu wa ardhi hii, ni mtu ambaye amekuja ila ni Mbethlehemi.
Is a person that has come who is a Bethlehemite.
Alafu mle ndani ya nyumba yake mimi nimeshajipatia mfalme ambaye atafanya replacement ya Sauli.
And within his house, I have got a king for myself. That is the investment of Saul.
Samueli hajui.
Samuel didn't know.
Akabeba pembe.
And he carried the horn.
Kitu kinachonishangaza ndio hiki kinachoenda kukifanya au ndio hiki kinachoenda kukifundisha mbele.
What amazes me is what I'm going to do, or is what I'm going to teach ahead.
Wangapi wanakumbuka kwa habari ya Mikaya na mfalme Ahabu?
How many remember about Micaiah or the king Ahab?
Wangapi wanakumbuka nimefundisha wiki chache zilizopita?
How many remember I taught in a few weeks past?
Mnakumbuka eh?
Do you remember?
Yeah. Niliwaambia mfalme Ahabu
I told you King Ahab,
akawa amekosea sana kwa Mungu
he was wrong against God.
na Mungu anataka akamuue.
And God wanted to kill him.
Sasa Mungu anamuuaje?
Now, how does God kill him?
Wakati Mungu yeye hapendi kuua, yeye Mungu sio wa kuua, anaua na kuuisha.
Well, God doesn't like to kill. He's not a God of murder. And he revives.
Sasa inabidi itengenezwe mbinu ili huyu muovu auawe na waovu au na uovu wake umuue.
And a technique needed to be held. That this sinner is killed by the sinners, or his sin kills him.
Biblia inasema Mikaya akaonyeshwa maono kwenye kiti cha enzi.
The Bible says, Micaiah was shown visions in the throne.
Mungu akafanya kikao.
And God was in a meeting, and God asked,
Mungu akauliza, ni nani ataenda kumdanganya Ahabu?
who will go and deceive Ahab?
Biblia inasema pepo mchafu akatokea akasema, ni mimi nitaenda kumdanganya Ahabu.
The Bible said an unclean spirit appeared and said, it's me. I'll go and deceive Ahab.
Mungu anamuuliza shetani, wewe shetani utamdanganya mfalme kwa jinsi gani?
And God asked the devil, you devil, how will you deceive the king?
Fikiria, Mungu anamuuliza shetani, hebu nipe mbinu, utafanya nini na kumdanganya?
And just think God asked the devil, give me techniques. What will you do to deceive him?
Fikiria, Yaani Mungu anaomba ushauri kwa shetani.
And God asked advice from the devil.
Nataka uelewe my concept.
I want you to understand my concept.
I want to understand my concept. Usiombe tu mafuta, maji, keki, chakula, kitambaa,
Don't just pray either the oil, cake, food, the handkerchief,
sijui pampers, sijui ya upako, sijui nini.
the anointed pampers, the anointed wig and socks.
Hakuna wigi, sijui la upako, sijui socks. Unatakiwa kuelewa.
You are supposed to understand.
You need to understand the Bible.
Unatakiwa uelewe Biblia.
Read your Bible attentively, repeatedly, and carefully.
Soma Biblia yako kwa umakini, kwa kurudia na kwa umakini.
Understand the Bible.
Elewa Biblia.
Not read your Bible like a novel.
Usisome Biblia yako kama hadithi.
This is a living book.
Hiki ni kitabu kilicho hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fikiria Mungu anaomba ushauri.
Just think God asked for advice.
You can imagine, my brother.
You can imagine that.
Mungu anaomba, yani anafanya mazungumzo, conversation na shetani.
God communicates and conversates with the devil and asks the devil,
Alafu anamuuliza shetani, utamdanganya mfalme ni cheo cha juu, utamdanganya kwa jinsi gani?
how will you deceive the king?
Shetani anamwambia majibu.
The devil gives him answers.
Listen my brother, anamwambia majibu.
He gives him answers.
Mimi nitaenda kwa wasaidizi wake.
I will go to his helpers.
Nitaenda kwa wasaidizi wake anaowaamini.
I will go to his helpers that he trusts.
Alafu nitawaingia.
Then I will get into them.
Nitawapa roho ya uongo wamdanganye.
I'll give them the spirit of deceit that they deceive him.
Wafalme wa Kwanza sura 22 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu
Ni nani atakayemdanganya Ahabu?
ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Ili akwe. Ili aende.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Ndio. Ndio.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema,
Ndio. Fikiri anasimama mbele za Bwana, sio Bwana wako chifu wa kule kwenu huko kanda ya ziwa.
He stood before the Lord,
No.
not the chief, the Lord God, the one that is powerful.
Bwana Mungu mwenye nguvu akasemaje?
And he said,
mimi nitamdanganya.
Mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Utamdanganya. Fikiria shetani, Mungu anaongea, anamuuliza ushauri. Alafu wewe unasema peleka moto, shetani nakupiga wewe.
God asked for from the devil and say, send fire, attack you, devil.
Like serious, hivyo unavyofikiri.
Is it the way you think?
Jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Ndio?
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo.
Umeona?
Basi
Anasema nitaondoka na kuwa pepo, nitaingia kwa watu wake wa karibu wanaowaamini.
I'll become a spirit and to get to his close people that he believes.
Wakamdanganya. Watu 400.
400 people.
Kundi kubwa kabisa, watu 400 wote wanaongea kitu sawa sawa.
A great group of 400 people, and you speak the right thing and say, King, go.
Wanaambia mfalme, nenda, umepiga sana, umepiga mwingi, nenda, unakubalika.
You have attacked so much. You are accepted.
Wewe ni champion, wewe shujaa, wewe pembe ya Afrika, wewe nani, nenda.
You are a champion. You are a warrior.
Watu 400, kundi kubwa hivi.
And they say, go. A great group of people.
Lakini mfalme akasema, ila kuna mtu anaitwa Mikaya, kuna mtu anaitwa Rolinga huku, mbona kimya?
And the king said, there's someone called Micaiah, someone called Rolinga.
Tumuulize.
Let us ask from him.
Nenda mkamuite. Waliotumwa wakamuite Mikaya, yule alienda ni chawa.
Go and call him. The ones that were sent to call Micaiah, the one that went there, he said, we've already told the king.
Akamwambia Rolinga, sisi tumeshamwambia mfalme atapigana na vita, atamaliza na atashinda. Kwa hiyo na wewe uende useme hivyo. Sawa Usituharibie ugali.
So you should go and say that too.
Usituharibie, tushapewa, tushalambishwa asali, tushapewa za pembeni. Kwa hiyo Rolinga unaaminika. Useme hivyo hivyo.
So you say, Rolinga, you entrusted.
Wamenipanga sasa.
So they have positioned themselves.
Imeenda. Unauliza, nitashinda? Anambia ndio utashinda.
You say, will I overcome?
Mfalme, Bwana aende pamoja na wewe.
You say, yes, you do.
Sasa, mbona kama sura ya Rolinga imejikunja?
Says, how come the face is frowned?
Sema ukweli. Nikamwambia haya, ngoja nikwambie ukweli.
Tell the truth.
Iko hivi na hivi.
Say, let me tell you the truth. It's like this.
Baadaye sasa ya kufurahi ameambiwa ukweli, matokeo yake ni kunitia gerezani.
Instead of being joyful, he's told the truth. The impact, he got into prison.
Na anatangaza kwamba mimi nimeshawaambia huyu mtu anitabiriagi mema.
And he announces that I've already told them, this person doesn't prophesy good.
Kaa gerezani, nikirudi salama na kuua.
He should stay in prison. If I come out safe, I'll kill you.
Sasa leo kuna wimbi kubwa la watu wa aina hii ambao wanadanganywa, wanapata hasara.
There's a great crowd of this type of people that are deceived to get lost.
Mimi leo nataka nikwambie, hautapata hasara kwa jina la Yesu.
I want to tell you today, you won't get lost in the name of Jesus.
Chukua maneno yangu na uyaishi, hautapata hasara kwa jina la Yesu.
Take my words and you live them. You won't get lost in the name of Jesus.
Hasara ukiipata itakuwa ya kujitakia.
If you get lost, it will be the one that you wanted for yourself.
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Amen.
Kuna mtu unanielewa?
Somebody understand?
Amen.
Sasa turudi kwenye habari ya Daudi.
Now let's go back to the news of David.
Mungu anaongea na Samuel.
God talks to Samuel.
Anamwambia mtie mafuta nani?
He says, anoint
Daudi.
David.
Mimi huyu nishamkataa.
I've already rejected this one.
Yale mafuta huwa yanabeba na roho njema.
Kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja.
That spirit carries a good spirit. What amazes me is this.
Baada tu ya Daudi kutiwa mafuta, ule mstari wa 13 wa Samueli wa kwanza sura ya 16, mstari wa 14, huyu mtu kapata roho njema ikaingia.
After David being anointed in verse 13, in verse 14, this person got a good spirit.
Mstari unaofuata, ile roho njema iliyokuwa kwa mfalme ikahamia kwa Daudi, na kwa Daudi roho mbaya ikahamia kwa mfalme.
In the next chapter, the good spirit from the king shifted to David, and the evil spirit shifted to the king.
What are you wondering? Soma Biblia yako.
Read.
Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu.
Sura ya 16. Ndio. Akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Roho ya Bwana, roho njema, roho ya Bwana ikafanyaje?
Ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Basi Samueli akaondoka, akaenda zake Rama.
Akaondoka. Mstari wa 14. Mstari wa 14.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha. Unaona? Yani unaona transformation.
You see the transformation.
Kuna watu mmehamishwa nyie.
There are people that are shifted.
Kuna watu mmehamishwa spirit.
There are people that spirits are shifted.
Kuna roho ya uongozi imechukuliwa na roho mbaya imewekwa.
There's the spirit of leadership that is taken, and the evil spirit is taken.
Wewe sio msukuma toroli. Wewe sio muuza genge.
You're not the one that pushed the train.
Kuna roho imekuwa shifted. Come on.
There's a spirit that is shifted.
Wake up my dear.
Wake up.
Si kama kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands me.
Si kama kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands me.
Sauli alikuwa anaongoza kama mfalme.
Saul was leading as a king.
Lakini once Samuel amemtia mafuta Daudi, ile roho ya Bwana ikamwacha Sauli ikaingia kwa Daudi, na roho mbaya ikaingia kwa Sauli.
Once Samuel anointed David, the spirit of the Lord left Saul and got into David, and the evil spirit got into Saul.
Kuna watu nyinyi, sio maisha yenu haya, sio maisha yenu.
There are people that is not your life. It is not your life.
Kuna namna umechakachuliwa, kuna namna umeibiwa, kuna namna umebadilishiwa wewe.
There is a way that you are confused. There is a way it's stolen from you. There is a way that is changed upon you.
Wake up my dear.
Amka.
Preach.
Haya sio maisha yako.
It is not your life.
This is not your life. Come on.
Sio maisha yako.
Kuna mtu kahamisha.
There is someone that has shifted it.
Kuna mtu kahamisha.
There is someone that has shifted it.
Hivi kweli ulivyokuwa unakuwa wa kwanza darasani, leo ungekuwa ni mtu wa kuishi maisha hayo?
The way you are the first in class, and today are you a person to live this life?
Ulivyokuwa unafaulu, namna familia uliotoka, baba yako alivyokuwa na impact kubwa, alikuwa na position, namna ulivyokuwa, kweli wewe wa kuishi hivi leo, wewe leo?
The way you used to pass, the family you come from, the way your father has great impact, he has a great position. The way, are you a person to live like that?
No, kuna kitu kiko wrong, kuna kitu kiko shida, kuna kitu hakiko sawa mahali.
No. There is something that is wrong. There is something that is not okay.
Wake up, umebadilishiwa wewe.
Wake up, you've been changed.
Wake up kwa jina la Yesu Kristo.
Wake up in the name of Jesus Christ.
Mwambie jirani yako kuna mahali pako shida.
Tell your neighbor there's a place that is changed.
Mwambie jirani yako kuna mahali pako na shida.
There's a place that has a problem.
Yes. Biblia inasema once Samueli amedondosha tu mafuta ndi,
The Bible says, once Samuel poured on oil, the Spirit of God departed from Saul,
roho ya Bwana ikamwacha Sauli, alafu roho mbaya ikamuingia.
and the evil spirit got into him.
Kuna watu mko hapa,
There are people that are here.
inabidi tukamate roho ya ukuu kokote ilikoibiwa kwa nguvu za giza za kichawi, irudishwe ndani yako na uwe wewe.
We need to grab the spirit of greatness, wherever it is stolen by the powers of darkness, to be returned into you and you become yourself.
Narudia tena, kuna watu mko hapa, inabidi tukamate roho ya ukuu, roho ya kitawala, roho ya mamlaka, roho ya mafanikio.
I repeat, there are people that are here. We need to grab the spirit of greatness, the spirit of ruling, the spirit of authority, the spirit of prosperity.
Kokote ilikoibiwa ikafichwa, inabidi ikamatwe, iletwe, irudishwe ndani yako.
Wherever is stolen and hidden, is supposed to be grabbed and be returned into you.
Wewe sio wewe, come on, sio wewe.
It is not you. It is not you.
Yes. Wakati nasoma haya maandiko, nilishangaa sana.
While I was reading the scriptures, I was amazed.
Nilikuwa very surprised.
I was very surprised.
Nikasema kumbe mtu anaweza kawa anatembea, anaishi, anakula, lakini alishahamishiwa spirit.
And I said, somebody may be moving. He's living. He eats. But the spirit is already shifted from him.
You see? Unaona anachofundisha?
You see what I'm teaching?
Naona nimekwambia leo naongea na spirit.
I told you today I'm speaking with the spirit.
Leo naongea na spirit, siongei na watu.
I'm speaking with the spirit and not people.
I want to talk with your spirit.
Nataka niongee na roho yako.
Kama umebadilishiwa, kama umekuwa transformed,
If you have been changed, if you are transformed,
wametransform, wamesafirisha, leo lazima original yako.
they have transformed you, they have transported you must nitakurudisha kwenye uhalisia wako kwa jina la
I will return you to your reality in the mighty name of Jesus.
Amen.
I will return you to your reality in the mighty name of Jesus.
Yesu. Nitakurudisha kwenye uhalisia wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Say fire!
Fire!
Fire.
Sema napeleka moto.
Peleka moto.
Fire!
It's not you.
Sio wewe.
It's not you.
Sio wewe.
It's not you. See that woman.
Sio wewe. Mwangalie mwanamke yule.
Angalia huyo mama.
Look at that woman.
Hiyo Sio spirit yake.
It is not her spirit.
Manake huyu ukioji utasikia hizo spirit zinaongea.
It means when you interrogate her, you hear the spirit speaking.
Huyu kaishaibiwa.
She's already stolen.
Haiza kawa anateseka.
And she's suffering.
Ndoa haiendi.
The marriage is not moving.
Hana mtoto, mume hakuna, mafarakano ya ndoa, magonjwa.
She doesn't have a child or husband. The conflicts in marriage, diseases.
Kumbe tayari kuna roho inafanya kazi.
There is a spirit that works.
You see. Leo kuna watu wangapi unafikiri unaishi?
How many people are there that think that they're living?
Unafikiri you are okay. Kumbe you are not okay.
You think you're okay and you're not okay.
Yes. Now you can imagine ilivyo hatari kubwa.
You can imagine how it's of great danger.
Sauli roho ya Bwana imemwacha
The Spirit of God left Saul, and he moves with the evil spirit, but all life goes on.
na anatembea na roho mbaya. Lakini maisha yote yanaendelea kawaida. Anafikiri tu ni stress.
He thinks it's stress.
Anasikia tu kuna roho inauma.
He feels the spirit painful.
Akiburudishwa hivi akasikia muziki. Kuna watu akienda mazingira mazuri akapata, anasema labda uende upumzike, roho inatulia, anafikiri ametulia.
There are people when go to good environments and they say they want to rest and the spirit is calm.
Kumbe kuna kitu hakiko sawa ndani yake.
There is something that is not okay within them.
Sauli ile roho amekaa nayo miaka 17 ndio inaenda kumuua.
Saul stayed with that spirit for 17 years. That's when it killed him.
17 years.
Miaka 17.
Hayo roho nzuri imemwacha.
The good spirit left him.
Wengine wanasema 25 years.
Others say 25 years.
Anakula, anatawala, anaongoza, ana majeshi, kila kitu kinaendelea.
He ate, he reigned, he led, he had armors.
Ila kuna wakati tu akikasirika anasikia roho inamuingia hofu.
Everything was going on. There's a time when he's angered, he feels like the spirit of fear gets into him.
Lakini akisikia burudisho la muziki au mazingira mazuri, ile roho inatoka, anaendelea na maisha.
And he feels the excitement of the music or good environment. The spirit goes out and he goes on in life.
Sasa kuna watu wa hivyo.
There are people like that.
Kuna wakati unasikia tu maumivu, unasikia mateso, unatamani ukae peke yako.
There is a time you feel pain, you feel affliction, you feel to stay alone.
Watu wengine wanasema mnaenda wapi? Unaenda
Other people say, where are you going? Vacation.
Vacation. Vacation ndugu yangu, kama umebadilishwa roho haikusaidii, ni ya muda tu, ni kinubi cha Daudi.
If the spirit is changed for you, it doesn't help, it's of some time. It's a harp of David.
Akimaliza roho inarudi.
When it concludes, the spirit goes back.
You go vacation. I'm not going to church today.
They're in vacation.
I have vacation with my Okay, nenda vacation.
Hatuendi kanisani leo. Go to vacation.
Na sisi tuna vacation.
And we have vacation too.
I'm not going to church, hubby.
Siendi kanisani.
What you want, mommy? Okay, today I feel it to vacation, to hit, to relax. Una roho mbaya wewe, unamtafuta Daudi.
Leo najisikia kwenda kuburudika. You have an unclean spirit that's looking for David.
I'm stressed, honey. You are stressed? Yes, honey. I don't want to cook today.
Na msongo wa mawazo.
I want to hit Kilimanjaro, go to Dubai to have fun.
Sitaki kupika. Nataka niende Dubai nikaenjoy.
Ukirudi matatizo yako pale, nyumba ile ile iliyojaa mizimu inakukalia usiku humo humo.
When you come back, the same house with ancestors, they stay on you again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeye natamani tungebaki huku huku, ndo haubaki kwa sababu sio kwenu.
I desire that you stayed here.
Ni kinubi sio chako, ni cha Daudi.
You can't stay because it's a place.
Unatakiwa urudi kwenye asili yako.
The harp is not yours, it's of David.
Unarudi kwenye geto lile lile la kule Mbagala, wanakushughulikia wengine.
You're supposed to go to the same origin. You go back to the same place and they deal with you.
Amen. Hebu soma hiyo mistari, najaribu, nataka ujaribu kufikiri, halafu utaelewa ninachotaka kuzungumza.
Amen. I want you to try to think and you understand.
Zungumza. Zungumza. Haleluya. Soma msomaji wangu.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli,
Ilikuwa roho ya Bwana ilimwacha Sauli, alafu
na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
roho mbaya kutoka kwa ikamsumbua.
Amen.
Endelea kidogo.
Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Ndio. Roho mbaya inakusumbua sasa mkuu. Lakini yeye hajui mambo gani yamefanyika.
He doesn't know what he's done.
Kumbuka Sauli hajui kuna jambo limefanyika kwenye ulimwengu wa roho.
Remember, Saul doesn't know. There is something done in the spiritual realm, and Saul feels bad.
Alafu Sauli anajisikia vibaya vibaya. Nataka nikwambie, mtu yeyote akirogwa au akifanyia kitu kibaya, hakuna mtu ambaye ana instincts.
I want to tell you, anyone when they're bewitched or bad thing done upon them, there's
Nini wana instincts? Instincts kwamba kuna kitu hakiko sawa.
instincts that something is not good.
Nataka nikwambie kila mtu ana instincts, ila kuzisoma ndo haelewi.
Everyone has their instincts, and when they cannot study it.
Watu wakiwa wanaendelea, kuna vikao vya siri au kuna watu wanakufanyia mambo mabaya, kuna namna utapata alarm kwenye mwili wako.
There are secret meetings, or the people doing evil things. There is a way you get an alarm or instincts in the body.
Kuna hali fulani utaipata tu kwamba japokuwa sijui, lakini kuna mahali kuna watu wananipangia vitu vibaya.
There is a certain condition that you get that I don't know, but there's a place.
Kuna mahali yaani unaweza ukashangaa hiyo siku unaamka you are not okay.
There are people that have planned evil things, and you feel like you wake up, you're not okay.
Jua kuna mahali pana shida.
No, there's a place with a problem.
We cha kwako tu Kama unajua au hujui, simama, ingia kwenye maombi ya vita, omba rehema, afu anza kupeleka moto.
So it's yours if you know or not. Stand up and get into prayers of warfare. Ask for mercy and then start sending fire.
Kuna mahali patafichuka tu kwa jina la Yesu.
There's a place that will be exposed in the name of Jesus.
Amina.
Amen.
Ukiona umeamka huko obsotu, haujielewi, siku yako uielewi, wiki yako uielewi, jua hiyo wiki kuna watu wanafanyia mambo mabaya.
When you see you wake up, you don't understand yourself, you don't understand your day, you don't understand your week. Knowing that week, there are people that are doing evil things upon you.
Wewe usikae, hata nguvu ya kuomba una, wewe stuka, ingia kwenye toba.
Do not sit there. You don't have the power to pray. You should awake. Get into repentance.
Baada ya toba, fanya maombi ya aina moja tu, maombi ya vita ya kupeleka moto.
After repentance, get into a single prayer. The warfare prayers of sending fire.
Peleka moto kila mahali.
Send fire everywhere.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Leo kama kuna roho mbaya ilirushwa kwako, leo itaondoka kwa jina la Yesu.
Today, if there's unclean spirit sent to you, it will go away today in the name of Jesus.
Nasema kama kuna roho chafu, roho mbaya kutoka kwa shetani, roho mbaya aiwe ulikosea Mungu akaituma Mungu mwenyewe, ambayo inakusumbua, leo itaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
If there's an unclean spirit, the evil spirit from the devil, the evil spirit that you're wrong and God sent himself, that disturbs you, today it will go away in the name of Jesus
Amen.
Leo itaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Christ that's alive. Go away in the name of Jesus Christ that's alive.
Amen.
Hebu angalia, Sauli anahangaika.
Look at Saul struggling.
Anahangaika Sauli.
Saul struggles.
Sauli hajui kilichotokea.
He doesn't know what went on.
Kumbe kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho.
There was something that went on in the spiritual realm.
Sauli hajui. Nyumba ya Bethlehemu mmoja.
In the house of a certain Bethlehem. But we are dangerous people.
Fikiria Samueli alikuwa rafiki wa nani?
Just think of Samuel.
Wa Sauli.
He was a friend of Saul, and he anointed him.
Na amemtia mafuta. Lakini angalia na alikuwa anampenda sana.
But he loved him so much.
Ndio maana alimuombea. Mungu akamwambia hapana.
That's why he prayed for him.
Alafu Samueli anaenda kimya kimya na anatengeneza kitu cha kumpoteza maboya.
And God said no. And he went quietly. He made something that will make him lose track.
Anasema leo tutakuwa tunaenda kumtolea Bwana dhabihu.
And he said, today, we're going to give sacrifice to the Lord.
Kumbe anaenda kuweka mfalme mpya.
And he's going to set a new king there.
Kwa mji mzima, mji mzima wa utawala wa Sauli anajua leo ni siku ya dhabihu.
So the whole city, they knew today is the day of sacrifice.
Samueli nabii anakuja kutoa dhabihu, sadaka ya dhabihu.
Samuel the prophet is going to give a sacrifice.
Kumbe Samueli kaenda kimya kimya, kachukua pembe, kamtia mafuta mtu.
Samuel, he went quietly. He took the horn. He anointed him.
Yule mtu roho Mungu ikaingia, yule jamaa roho inachomoka inaingia huku na mbaya inamuingia.
And then the spirit got in. And that spirit came out of him and came this place. And the evil spirit went to him.
Na Samueli anamaliza anaondoka zake.
And Samuel finished and left.
Sauli hajui chochote.
And Saul didn't know anything.
Anaona tu anaanza kusumbuka, anaona vitu haviendi, anaona anazomewa, anaona watu hawamkubali, anaona watu wanamkataa, anaona vurugu, anaona utawala wake unatikiswa, anaona jamii yake inamkataa, kila mtu haongei vizuri.
He saw that he was struggling and things were not moving on. He was being mocked and people did not accept him. He saw people rejecting him. He saw disaster. His leadership was shaken. His society rejected him. Everyone didn't speak well.
Wale wala hela wale walamba asali waliomzunguka wanaonufaika wanaambia hamna shida, hamna shida, uko vizuri.
And the ones that devoured the money and the ones that surrounded him, they say there's no problem. There's no problem, you're okay.
Majinga ya jui kwamba tayari spirit ya ufalme imesha shift.
The foolish ones that didn't know. The spirit of the kingship shifted.
Leo kuna mambo unasumbuka nayo, kuna watu wamekushughulikia,
There are things you're struggling with and the people that have dealt with you.
na leo na sisi tunawashughulikia.
Today we are dealing with them.
Nasema na sisi leo tunawashughulikia.
I'm saying we're dealing with them today.
Amen.
Wala usilie, leo unawashughulikia kwa jina la Yesu.
Do not cry, we're dealing with them today in the name of Jesus.
Amen.
You can imagine. Hivi uliwahi kufikiria? Uliwahi kufikiria?
You can imagine.
Uliwahi kufikiria?
You can imagine.
The moment Daudi amedondoshewa mafuta, the moment roho ya kitawala ikamtoka Sauli mtawala, ikamuingia Daudi ambaye ni mtoto mdogo.
The moment the anointing fell on David, the moment the spirit of reigning, it came out of Saul and it got into David, that was a small child.
Na pale pale the moment imemuingia, yule akaingiwa na roho mbaya.
And the moment it got into him, the evil spirit got into him.
Akaanza kuharibu, akaanza kuua, akaanza kuchinja, akaanza kupigana na watu, akaanza kufanya miungu yake, akaanza dharau.
And he started killing. He started slaughtering. He started attacking people. He started having his gods. He started despising.
Lakini pia akawa anajisikia vibaya.
But he felt bad too.
Sasa akijisikia vibaya, wanatumia njia isiyostahili kuondoa ile roho.
When he felt bad, they used a way that is undeserving to remove the spirit.
Eti wanampa burudani, wanamtukuza, wanamshangilia, wanamsifia, anafurahi, ile roho inaondoka, ila ni kwa muda.
And they gave him pleasure. And they glorified him. And they rejoiced for him. They praised him. And they were joyful. And the spirit left.
Soma.
Mstari wa 16.
Ikaondoka.
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Ndio. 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 Nawe utapona.
Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee.
Ndio.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Bethlehemia aliye stadi wa kupiga kinubi.
Ndio. Ndio. Umeona?
Tena ni mtu shujaa, hodari wa vita,
Angalia hiyo point ya chini inayofuata, hodari wa vita, alafu nini?
anenaye kwa busara,
Anenaye kwa busara, hekima. Kumbuka huyu roho ile ya Mungu alisema roho saba za Mungu, roho ya maarifa, roho ya hekima.
The Spirit of God says, the seven spirits of God, wisdom and knowledge.
Vyote vimehamia kwa jamaa. Anasema tena anenaye kwa busara, maana yake ana hekima.
They all shifted to him.
Alafu endelea.
He means he had wisdom.
mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye, Ambaye Bwana yu pamoja naye.
Mtu mzuri. Nani? Bwana yuko pamoja na yeye. Mwanzoni Bwana alikuwa pamoja na jamaa.
In the beginning, the Lord was with him.
Sasa roho ilivyohama na Bwana yuko pamoja na huyu jamaa.
When the spirit shifted, the Lord was with this person.
Sasa Mungu anaanza kumsogeza huyu jamaa kwamba solving ya ile tatizo, tumlete huyu jamaa aanze kujifunza.
Now God starts pulling this person, solving of the problem, to bring this person to start learning.
Aanze kujifunza.
To start learning.
Ili nchi iende, lazima Daudi awepo pale.
That the nation moves on. David must be there.
Ili mfalme arelax na aweze kutoa maamuzi ya kitaifa, Daudi aweko pale, kwa sababu roho wa Bwana na hekima iko kwa Daudi, haiko kwa mfalme.
That the king relaxes and to give decision of the nation. David must be there. The Spirit of the Lord and wisdom, they're with David and not with the king.
My God, my dear Lord Jesus. Daudi akaenda.
So David went.
Kumbuka Daudi ana spirit ya Mungu. Kwa akikaribia pale, ile spirit inakuwa, kumbuka Mungu ana presence.
Remember, David has the Spirit of God. When he is nearby there, God has the presence.
Ile roho ya Mungu inakuwa pale.
The presence of the Lord is there.
Kwa hiyo ile roho ya uovu iliyoko ndani ya Sauli haiwezi kuoperate chini ya roho ya Mungu.
The Spirit is there. So the spirit of evil, it cannot operate under the Spirit of God.
Lazima itulie.
It must be calm.
Kwa hiyo anafikiri amepona, kumbe ni kwa sababu ya presence ya Mungu ni kubwa kuliko presence ya roho yake mbaya.
So he thought he was saved. It was because of the presence of God that was greater than the presence there.
Na Daudi akitoka tu, jamaa anapata shida.
When David comes out, he is troubled.
Bwana alikuwa pamoja naye.
The Lord was with him.
Hii tafsiri yake ni nini?
What is the interpretation?
Ndio maana leo ndakoanza kuomba Mungu aingilie kati, roho ya Bwana ije kwako.
That's why today when I pray to God to intervene, the Spirit of God to come to you.
Fungua sana moyo wako na utamani, sababu roho wa Mungu akija ndani yako, Mungu anakuwa pamoja na wewe kila uendako na kila ulalapo na uamkapo.
Open up your heart and your desire. When the Spirit of God comes into you, God is with you everywhere you go and every time you sleep and wake up.
Na huwezi kuwa roho wa Bwana hawezi kuwa pamoja na wewe adui akakutesa, wala mapepo wala mchawi.
The Spirit of God cannot be with you and the enemy torture you or the demons or witches.
Leo nakuombea roho wa Bwana akujilie kwa nguvu na Mungu awe pamoja na wewe.
I pray for you today. The Spirit of God come to you with power and God be with you.
Nakuombea roho wa Bwana akujilie kwa nguvu na Bwana Mungu awe pamoja na wewe.
I pray the Spirit of God comes with power upon you and God be with you.
Amen.
Kama usemi ameni, roho mbaya inakuingia wewe.
If you don't say amen, the evil spirit gets into you.
Nasema roho wa Bwana akujilie kwa nguvu na Mungu awe pamoja na wewe.
The Spirit of God gets into you with power and God be with you.
Amen.
Na Mungu awe pamoja na wewe.
God be with you.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sema napokea roho wa Mungu.
Say, I receive the Spirit
Napokea roho wa Mungu.
Sema napokea roho wa Bwana.
of God. I receive the Spirit
Napokea roho wa
Sema
of the Lord.
Bwana.
anijilie kwa nguvu.
It shall come to me with power.
Amina.
Amen.
Amen.
Huwezi kuwa kwenye wingu la Mungu shetani akakuweza.
You cannot be in God's cloud and the devil manage you.
Narudia tena, huwezi kuwa na nguvu ya Mungu au roho wa Mungu shetani akakuweza.
I repeat, you cannot have the power of God or the Spirit of God and the devil manage you.
Shetani huwa ajihuzurishi kwenye sehemu ina Mungu.
The devil does not attend there in a place of God.
Anakuja, ila anakuja akiwa amekuwa arrested.
He comes, but he comes arrested.
Anajihuzurisha lakini akiwa hana jambo anakuwa arrested.
He attends, but when he has something and he's arrested.
Let any spirit of devil be arrested now.
Kila roho ya shetani ikamatwe sahi.
Be arrested now.
Ikamatwe sahi.
Be arrested now.
Ikamatwe sahi.
Amen.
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 Amina. Nisogee kidogo. Nisogee kidogo.
Should I move a bit further?
Wangapi wanasema nisogee kidogo? Okay. Amen. Biblia inasema roho wa Bwana akawa pamoja naye.
The Spirit of God was with him.
Mstari wa 17, sura ile ya 17. Biblia bado inaenda. Amina. Amina. Kwa sababu roho wa Bwana alikuwa pamoja naye.
Because the Spirit of the Lord was with him.
Biblia inaendelea kuzungumza kitu cha ajabu sana.
The Bible continues saying something amazing.
Mstari wa 17.
In verse 17,
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 17. Biblia inasema,
Mstari wa 45. Soma mstari wa 45 sura ya 17.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45.
Ndio.
Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga
Ndio. Wewe unanijia mimi kwa upanga na fumbo na mkuki, mimi nakujia wewe Ndio.
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio. Uliyemtukana. Unaona, anaenda kwa ile anointing.
he goes with anointing.
Anapigana. Kumbuka hii assignment.
Remember this assignment.
Nataka nikufundishe kitu kimoja leo.
I want to teach you something.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Mungu alimwambia Samuel, nenda ukamtie Sauli mafuta awe mkuu, sio mfalme, awe mkuu katika Israeli, na awaokoe na mkono wa Mfilisti.
God, he told Samuel, go and anoint Saul to be great, not a king, to be great within Israel, and to save from the hand of the Philistine.
Ndio ilikuwa assignment.
That was the assignment.
Kwamba mbele kulikuwa kuna jeshi la Wafilisti.
There was an arm of Philistines before them.
Kwa hiyo Mungu alimwambia Samueli, mtie mafuta huyu jamaa awe mkuu wa vita, awe mkuu wa hawa, awe mfalme na mkuu.
He said, Samuel, anoint this guy to be great in war, to be a chief.
Ila assignment inayompa awaokoe wana wa Israeli na mkono wa nani?
And the assignment I give him, he should save the children of Israel from the hand of the Philistine.
Wa Mfilisti. Sasa Huyu jamaa akalewa madaraka kabla hajamaliza ile assignment ya kuwaokoa wana wa Israeli na mkono wa nani?
Now this person, he was drunkard of authority before he concluded the assignment of saving the children of Israel from the Philistines.
Wa Mfilisti. Ilivyotokea ile roho ikahama kwa Daudi.
When it appeared, the spirit shifted from David.
Ilitakiwa Daudi atoke machungani.
David was supposed to come out of keeping the livestock because it was of the lips and the season had come.
Na kwa sababu ile vita ilikuwa tayari ni ya mdomoni na majira ile vita yamefika. Lakini kumbuka Sauli, roho wa Bwana hayuko naye tena.
Remember, Saul is not with the Spirit of God again.
Roho wa Bwana yuko kwa nani? Kwa Daudi.
He's with David.
Kwa ile vita ya Wafilisti na wana wa Israeli, mshindi na mpigana vita alikuwa hatakiwi kuwa Daudi, alitakiwa kuwa Sauli.
So the war of the Philistines and the children of Israel, the victor and the one that fought the war, it was supposed to be Saul.
Lakini roho ya mamlaka na nguvu, na kwenye ile mistari ya chini tumeisoma kule kabla ya hapa kwamba ni hodari wa vita.
But the spirit of authority and power, and in the chapters that we read back then, before this, that he was great in war.
Huyu jamaa baada ya kuingiwa na roho ya Bwana akawa hodari wa vita, akawa mtu mwenye busara na Bwana akawa pamoja naye.
After the Spirit of God entered him, he was great in war, and he was one with wisdom, and the Lord was with him.
Sasa hivi vitu vyote alikuwa navyo nani?
Now all these things were with the king.
Mfalme. Ghafla vita ile imefika mlangoni na jamaa yuko anachunga kondoo, anaendelea na shughuli zake.
Suddenly, the war arose, and he was there keeping the sheep. He went on with his works.
Ilitakiwa vita yote ile aipigane Sauli, lakini tayari hana nguvu, tayari kashahamishwa nguvu.
All that war was supposed to be fought by Saul, but he was powerless. It was already shifted of power.
Nani sasa anatakiwa kufanya?
Now who is supposed to do it?
Manake aliyoko pamoja na Mungu ambaye ni hodari, ambaye ni hodari wa vita, ana busara na roho wa Bwana yuko pamoja naye.
It means the one that is with God, that is strong, that is strong in war, he has wisdom, and the Spirit of God is with him.
Wakimtafuta ni nani?
When they search for who it is, it is David.
Ni Daudi. Japokuwa ni mdogo, miaka 13.
Though he was young, he was 13 years.
Miaka 13 anawezaje kuwa mwanajeshi wa kumpiga mtu wa miaka zaidi ya 50?
13 years of age, he could be a soldier to fight someone that was more than 50 years.
Tena jemedari, mtu wa vita tangu ujana.
And he was a warrior since youth.
Huyu kijana ana miaka 13.
And this one was 13 years old.
Ndio maana akamwambia, wewe utanijia na nguvu zako za kimwili, ila mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa sababu ndo aliye naye na Mungu yule wa Israeli uliyemtukana na akamtandika.
And the Lord told him, you come with me with the powers. I'll come with you in the name of the Lord of hosts. I have him, the God of Israel that you insulted, and he attacked him.
Leo nataka nikwambie, roho wa Bwana akija juu yako, utawatandika waliokutandika.
I want to tell you, when the Spirit of God comes upon you, you will attack those who attacked you.
Utawapiga watu ambao hujawahi kuwaza kuwapiga.
You will attack those who you never thought of attacking.
Amen.
Utawaangusha watu ambao hujawahi kuwaza kuwaangusha.
You bring down people that you never thought of bringing down.
Amen.
Katika umri mdogo utafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu.
At a young age, you do great things in the name of Jesus.
Amen.
Watu wataulizana umewezaje haya mambo?
There are those who ask how you manage those things.
Wataulizana umewezaje kupenya?
They will ask how you manage to penetrate, how you manage to be a leader at a young age, how you manage to be a businessman at a young age.
Umewezaje kuwa kiongozi kwenye umri mdogo? Umewezaje kuwa mfanyabiashara kwenye umri mdogo? Kwa nini? Kwa sababu Bwana wa majeshi yuko juu yako.
Because the Lord of hosts is
Amen.
Bwana wa majeshi yuko juu yako.
upon you. The Lord of hosts is upon you.
Bwana wa majeshi.
The Lord of hosts.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Sema nitafanya mambo yasiyolingana umri wangu.
Say, I'll do things that are not according to my age.
Sema baada ya roho wa Bwana kuingia ndani yangu, nitafanya mambo makubwa yasiyolingana umri wangu.
After the Spirit of the Lord to enter in me, I'll do great things that are not according to my age.
Yes, utafanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
You do great things within a short time.
Watu watakuwa wanajiuliza ndani ya mwaka mmoja umejenga nyumba, umenunua gari, umekuwa na hivi, umekuwa na hivi.
People ask themselves, within 1 year you built a house, bought a car, and did this.
Mwambie ndiyo, kwa sababu roho wa Bwana yuko juu yangu.
Tell them yes, because the Spirit of the Lord is upon
Amen.
Nataka nikwambie leo natamka kuna watu mtafanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana.
me. I want to tell you today, I declare, there are people that will do great things in a short time.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, kuna watu mtafanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana.
I declare in the name of Jesus, there are people that will do great things in a short time.
Amen.
Mtafanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana.
You do great things in a short time.
Amen.
Roho wa Bwana akiwa juu yako, utafanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana.
When the Spirit of God is upon you, you do great things in a short time.
Amen.
Kwa miaka michache sana.
In a few years.
Amen.
Kwa muda mfupi utafanya mambo makubwa.
In a short time, you do great things.
Amen.
Ninatabiri juu yako, Mungu akupe nguvu ya kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
I prophesy upon you. God give you the power to do great things in a short time.
Amen.
Ninatabiri juu yako, Mungu akupe mambo makubwa kwa muda mfupi.
I prophesy upon you. God give you great things in a short time.
Amen.
Mungu akupe kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
God give you to do great things in a short time.
Amen.
Ninatangaza mwezi huu kabla hujaisha, hii wiki moja iliyobaki, Mungu akupe kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
I declare this month before it ends, this 1 week that is remaining, God give you to do great things in a short
Amen.
Ndani ya mwezi ufanye mambo ya miaka 10.
time. Within a month, you should do things
Amen.
Ndani ya mwezi ufanye mambo ya miaka 20.
of 10 years. Within a month, you should do things of 20
Amen.
Ndani ya mwezi ufanye mambo ya miaka 20.
years. Within a month, you should do things of 20
Amen.
Ndani ya mwezi mmoja ufanye mambo makubwa ya miaka 5.
years. Within 1 month, you should do great things of 5 years.
Amen.
Narudia tena, natamka kama Samueli, Mungu akupe kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
I repeat and I declare, Samuel, God should give you to do great things in a short
Amen.
Mungu akupe kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
time. God should give you to do great things in a short time.
Amen.
Mungu akupe kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
God should give you to do great things in a short time.
Amen.
Hallelujah.
Wenye hekima waulizane imekuwaje mambo haya?
The ones with wisdom, they ask themselves, how is this
Mm.
Wenye elimu waulizane imekuwaje jambo hili?
thing? The ones with education, they ask themselves, how is this thing?
Mm.
Natamka kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai,
I declare by the authority of Jesus Christ
Mm.
kama Bwana alivyoniita katika kizazi hiki, Bwana akupe kufanya mambo makubwa kwa umri mfupi, kwa muda mfupi, kwa umri mdogo, kwa muda mfupi.
that's alive. As the Lord has called me in this generation, the Lord give you to do great things in a short time, in a short time, at a young age, in a short
Amen.
Yale mambo itakiwa kufanya miaka 10, wengine wanafanya miaka 20, wewe utayafanya ndani ya miezi 6.
time. The things you're supposed to do for 10 years, for 20 years, you do them in 6
Amen.
Amen.
Wewe utayafanya ndani ya miezi 6.
You do them in 6 months.
Amen.
Yes. Nataka nikwambie yatatokea mabadiliko makubwa kwa ghafla, lakini kwa muda mfupi.
I want to tell you, great transformation happens suddenly in a short time.
Yatatokea mabadiliko makubwa kwa ghafla, lakini kwa muda mfupi.
Great transformation happens suddenly in a short time.
Amen.
Hata waliokujua hawataelewa nini kimetokea.
Even those who knew you, they upon you.
Natamka kwako leo,
I declare upon you today,
Amen.
aliyenisaidia mimi akusaidie na wewe.
the one that helped me should help you too.
Amen.
The one that helped me should help you
Aliyenisaidia mimi akusaidie na wewe.
Amen.
too.
Aliyenisaidia mimi akusaidie na wewe.
The one that helped me should help you too.
Amen.
Aliyenisaidia mimi akusaidie na wewe.
The one that helped me should help you too.
Amen.
Natamka kuna mtu mmoja, kuna kijana mmoja, kuna mama mmoja, kuna baba mmoja ambaye umeonekana si kitu si chochote, unaenda kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi.
I declare there is someone, a certain youth, a certain woman, a certain man that is seen that is nothing. You are going to do great things in a short time.
Amen.
Narudia tena, unaenda kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi.
I repeat, you are going to do great things within a short time.
Amen.
Unaenda kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi.
You are going to do great things within a short time.
Amen.
Narudia tena, kuna kijana mmoja tu.
I repeat, there is a certain youth.
Kuna mtu mmoja hapa, unaenda kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi.
There is a certain person. You're going to do great things within a short time.
Amen.
Ndani ya muda mfupi.
Within a short time.
Ndani ya muda mfupi.
Within a short time.
Ndani ya muda mfupi.
Within a short time.
Katika watu wanafunga wiki hii,
In the people that fast this week,
yule wa herufi P, yule wa herufi R,
the one with the letter P, the one with the letter R,
yule wa herufi A, hawa watu watatu, Mungu atakuwa mwanzo wa mambo yako.
with the letter A, these three people, God will be the beginning of their
A.
Amen.
things.
Mungu atakuwa mwanzo wa mambo yako. A.
God will be the beginning of your things. A.
Herufi P, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Letter P, God will be with you.
P utakuwa pamoja na Mungu kwa namna
Amen.
God will be with you as you have never moved with him.
hujawahi kutembea naye. Herufi R, Mungu atakuwa Jehova Rafa kwako.
The letter R, God will be Jehovah
Amen.
Ataponya mambo kwenye ukoo wako hujawahi ona.
Rapha to you. He will do things in your generation you've never seen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mungu akakupe kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi.
God should give you to do great things in a short time.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Umeona? Akamwambia nitakupiga kwa jina la Bwana wa nani? Wa majeshi.
He said, I will attack you with the name of the Lord of hosts that you have insulted.
Uliyefanyaje? Uliyemtukana. Biblia inasema sura ya 18.
And the Bible says in chapter 18,
Sasa huyu jamaa anakasirika ili ajui chanzo.
now this one is angered and doesn't know the source.
Anakasirikia matokeo.
He is angered on the impact.
Mwambie jirani yako, usikasirikie matokeo.
Tell your neighbor, do not be angered of the impact.
Kasirikia mchakato.
Be angered of the process.
Ah, come on, hujaelewa wewe. Watu wengi wanakuchukia kwa sababu ya matokeo.
A lot of people hate you because of the impact.
Walitakiwa wafuatilie mchakato wako ndo wachukie.
They are supposed to follow up your process. That's when they hate it.
Usifurahie matokeo ya mtu.
Do not rejoice on one's outcome.
Furahia, au kama unaweza kubeba, beba mapito yake.
Be joyful, or you can carry what they go through.
Usiadmire matokeo yangu.
Do not admire the outcome.
I want to be like Rolinga.
I want to be like Rolinga.
No, if you want to be like me, also like my challenges.
Ukitaka kuwa kama mimi, upende changamoto zangu, kile ninachopitia.
What I came from. Usifurahie tu matokeo.
Do not be joyful.
Sura ya 18 mstari wa kuanzia 6.
People hate the outcome.
Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli.
Ndio. Ndio. Wanawake, kwani hawataji wanaume? Wanawake ndo mashabiki. Wanawake ndo mashabiki.
Women are accomplices.
Wanawake. Kama wangetoka wanaume wanashangilia, lakini wamama wamekuja, usituumizie.
If men would have come out,
Haleluya. Ah, Sauli akaumia, Sauli akakasirika. Soma. Soma. Soma.
Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza, ili kumlaki mfalme Sauli.
Ndio. Wanaimba na kucheza. Hebu pata hiyo picha, hiyo picha.
just get that picture.
Wanaimba na kucheza.
They were dancing and playing.
Alafu wanaenda kumlaki nani?
Mfalme Sauli.
Sauli. Wanamlaki mfalme Sauli, lakini wanaongea tofauti.
And they were going to get the King Saul, but they skip.
Alafu
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza.
na matabi, matawi, mashangwe na vinanda. Ndio. Wakiitikiana, wanaitikia, wanaimba, wanacheza, wanasemaje?
Wakasema, Sauli amewaua elfu zake
Wakasema Sauli amewaua elfu zake, elfu zake.
na Daudi makumi elfu yake.
Na Daudi amepiga makumi elfu. Sauli ameua elfu zake.
Saul has killed thousands.
Ameua elfu zake.
He has killed his thousands.
Lakini Daudi amepiga makumi elfu.
But David has killed 10,000, and they were rejoicing.
Wanacheza, wanashangilia. Kwa lengo nyingine wanamshangilia Sauli, lakini hawamshangilii Sauli,
In other words, they were rejoicing of Saul, but they don't want to.
wanamshangilia Daudi.
But they were rejoicing for David, because Saul is the king.
Lakini kwa sababu Sauli ndo mfalme, lakini kwa lugha nyingine, haigeuka.
In other words,
Ndio alichokuwa anakifanya. Sauli amepiga maelfu yake.
Saul has attacked his thousands.
Daudi amepiga makumi elfu.
David has attacked 10,000.
Maana yake nyingine mfalme akiangalia hivi anasema, akigeuka.
When the king looks, and they're rejoicing.
Daudi, Daudi, Sauli.
And they're saying, David,
Sauli kwa nini asikasirike?
why shouldn't Saul be angry?
Wanawake hao.
Women, women.
Wanawake. Bwana anawaona kwa shangwe zenu. Anasema nao wanawake wakafanyaje? Wakacheza wakisema Sauli kapiga elfu zake na Daudi makumi elfu. Basi mstari wa 8, akaghadhabika sana na maneno hayo yakamchukiza, akasema wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu.
Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Yaani hapa kimebakia nini sasa? Hao wanawake wameshanipa ishara.
These women have given me a sign.
Hawanitaki. Nini kimebaki zaidi ya ufalme wangu kwenda?
They don't want me. What remains except my kingdom reign?
Akamchukia. Watu wengi wanachukia matokeo yako, lakini wangetakiwa kuchukia mchakato wa matokeo ulionayo.
A lot of people hate your outcome, but they're supposed to hate the process of the outcome that you have.
Kuna mchakato umeupitia mpaka kuyapata hayo matokeo.
There is a process you've gone through until you get that outcome.
Watu hawatakiwi kuchukia matokeo yako, wanatakiwa kufuatilia mchakato wako.
People are not supposed to hate your outcome. They are supposed to follow up on your process.
Watu wakiweza kuingia kwenye mchakato wako, basi pia wataweza kufurahia matokeo yako.
If they can get into your process, they can rejoice upon your outcome.
Lakini wengi wanaokuchukia hawajui mchakato ulioupitia.
A lot of them that hate you, they don't know the process you've gone through.
Ni rahisi sana watu kuyaona matokeo wakajaji wanavyoweza.
It is easy for people to see the outcome, and they judge how they can.
Huyu kapewa cheo cha kupewa, cheo cha kuonga, kalala naye, kazini naye, ndio maana kateuliwa.
This one is given a position of being given, a position that is bribed. They have gone into intercourse with them. That's why they're elected.
Wanaongea vyovyote kwa sababu ya matokeo, lakini hawajui mchakato ulioupitia mpaka kupata hayo matunda au hicho cheo.
They speak anyhow because of the outcome, but they don't know the process that you've gone through until you get that fruit or that position.
Nataka nikutie moyo, usijali.
I want to encourage you. Do not think of it.
Acha waongee vyovyote kwa matokeo yako, lakini mchakato wako anaujua Mungu, na unastahili kukaa hapo na zaidi.
Let them speak how they can of the outcome. But your process, God knows it. And you deserve to be there more.
Na leo nakuinua zaidi kwa jina la Yesu.
I lift you up more in the name of Jesus.
Amen.
Nakuinua zaidi kwa jina la Yesu.
I lift you up more in the name of Jesus.
Amen.
Nakuinua zaidi kwa jina la Yesu.
I lift you up abundantly in the name of Jesus.
Amen.
Nasema na leo nakuinua zaidi. Sema nainuka.
I am rising.
Nainuka.
Sema nainuka.
I am rising.
Hallelujah. Hey, wengi wanahangaika na matokeo.
A lot of them struggle.
Wanakuchukia kwa sababu ya matokeo.
They hate you because of the outcome. They are angered because of the outcome.
Wanakukasirikia kwa sababu ya matokeo. Lakini hawajui process uliyopitia.
They don't know the process you've gone through.
Hawajui umekutana na dubu ukichunga.
They don't know you've met the bear.
Hawajui ulikutana na wanyama wakali ukilinda kondoo.
They don't know you've met with fierce animals keeping the sheep.
Hawajui Samueli alikuja akakutia mafuta na ulikuwa umekataliwa, hata na baba yako alikataa, ndugu zako walikataa, lakini Bwana akakupenda akakuinua.
They don't know that Samuel came and anointed you, and you were rejected even by your father. Your relatives rejected you, but the Lord loved you and lifted you up.
Hawajui hayo yote.
They don't know all that.
Kabla ya kuinuka umekataliwa hadi na baba yako, umekataliwa hadi na ndugu zako wote.
Before being lifted up, you're rejected by your mother. You're rejected by all your relatives.
Lakini Bwana asingekuwa yeye, leo usingejulikana.
But if it was not the Lord, you wouldn't be known.
Leo wanakasirikia matokeo yako, wanakasirikia matunda yako, wanakasirikia yale faida ulio nayo.
Today they're angered on your outcome. They're angered upon your fruits. They're angered upon the benefit you have.
Nataka nikwambie usijali wala usiwe disappointed ukarudi nyuma.
I tell you, don't value that. Don't be disappointed and go back.
Endelea mbele.
Move forward.
Amen.
Hallelujah.
Endelea mbele
Forward.
Amen.
mpaka uifikie hatima yako, mpaka ufikie kusudi la Mungu lililoko ndani yako, mpaka ufikie kile ambacho Mungu amekwambia ufanye.
Until you reach your destiny. Until you reach the purpose of God within you. Until you reach what God told you to do.
Usijali.
Do not be discouraged.
Say fire.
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 Say fire.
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 Yeah. Yes.
Hey.
Yes.
Wewe unaguswa unarudi nyuma.
You're touched and you go back.
Unaguswa unaanza kulia nga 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 nini?
You're touched and then you start crying.
Nenda mbele wewe.
Move forward.
Nge, nge, wewe ni mtoto. Are you a baby?
We ni mtoto.
I ask you, are you a baby?
Nakuuliza, we ni mtoto?
No.
Are you a baby?
Wewe ni
No.
Don't cry.
mtoto?
Pull up your socks, look forward.
Usilie. Vuta soksi zako juu, tazama mbele.
Amen.
Hallelujah.
Unalialia hapo, unalia nini?
And you're crying there.
Unalia nini?
What are you crying for?
Hey, baby, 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 what is baby? Baby kambebie babu yako. Na haya majina ya baby, baby, boobs, peps inaleta ulemavu wa akili.
And those names of babes bring crippledness in the mind.
Ita mke wako shujaa kama simba.
Call your husband a warrior like a
Simba jike.
Amen.
lioness.
Ita baby, baby, sweet, atakuwa asali huyo, atalambwa na kila mtu. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, ita majina ya kishujaa. Jina la mtu lilivyo ndivyo alivyo yeye.
Call him warrior names. The way one's name is, that's
Amen.
Leo unajibebisha huwezi kufanya chochote.
how he is. And you're making yourself a baby, you can't do anything.
Umekaa tu unawaza nywele, wigi, nini, huna lolote kwa sababu unaitwa majina ya kuwa cheap.
You're just thinking of the hair and the wig and you don't have anything. Because you're called names of being cheap.
Baby, sweetie, chocolate, chocolate inavunjika inalambwa. Nini sweetie, asali, asali ndo nini?
The chocolate has been sucked. The honey.
Itwa shujaa, itwa simba jike.
Be called a warrior. Be called a lioness.
Amen.
Tikise mke wako mwambie acha kujibebisha hapa, tulia.
Shake your wife and tell them, stop being flattered here. Be calm.
Hey, mwite simba jike. Kwamba mama lazima ukatafute mawindo mfalme ale hapa.
Be called a lioness, that you should go and look for it somewhere.
Hallelujah.
Amen.
Yes, acha kukaa ukalia machozi, unalilia nani wewe?
Stop crying tears. Who are you crying for?
Na usipende kupitiliza, penda kwa kiasi, moyo wako mpe Mungu, come on.
Don't love too much. Love in the sometime.
Amen.
Give your heart to God.
Maandiko anasema kila kitu muwe na kiasi.
The word says have self-control.
Sasa unapenda mpaka unapenda tena.
And then you love exceedingly.
Mimi siwezi kula. Kama huwezi kula niletee mimi nile.
I cannot eat. Bring it to me to eat.
Say fire!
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 Say fire!
Fire!
Fire! Yeah.
Hallelujah.
Sana nyie. Nyie watu wa ajabu sana. Mwambie jirani yako. Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, endelea mbele.
Tell your neighbor, move forward.
Usikate tamaa.
Do not be discouraged.
Amina. Mwambie endelea mbele.
Move forward.
Usikate tamaa mpaka ndoto yako itimie.
Do not lose hope until your dream is fulfilled.
Mwambie hadi ndoto yako itimie.
Until your dream is fulfilled.
Yes. Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Ongeza makofi mengi zaidi.
Increase your applause.
Hey, na nataka nikwambie, ukiwa na roho strong, hata wakuu watakuogopa.
I want to tell you, when you have a strong spirit, even the great ones will fear you.
Biblia inasema mstari wa 12, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye.
The Bible says in verse 12, and Saul feared David.
Watu watakuogopa.
People will fear you.
Wewe usifikiri kila mtu anayekataa kupokea simu yako ni kwa ubaya.
Don't think that everyone that refuses to pick up your phone is a bad thing.
Wengine wanakuogopa. Wamekuroga, wameshindwa.
Others fear you.
Wameenda kwa waganga wakapigwa na fataki.
They've tried you and they failed. They've gone to witch doctors and they were attacked.
Wakaita sura yako ilipotokea ikaja na moto ikamchoma.
They've called your face and it came with fire and burned them.
Kwa naona huyu jamaa ni moto namuogopa.
So they see this person is fire to be feared.
Ukiona watu wengine hawapokei simu yako, wengine wanakuogopa.
When you see other people not picking up your calls, they fear you.
Wanaongelea pembeni, mwambie kama wewe ni shujaa, kama mchawi wako ana nguvu, njoo uniambie usoni, acha kuongelea pembeni.
They speak aside. Tell them if you're a warrior, if your witch is powerful, come and tell me face to face and not aside.
Uone kama atakuja.
And you see if they'll come.
Mstari wa 12 ona.
Samueli wa kwanza sura
Mimi kuna watu wananiogopa, hawezi kuniface hivi. Wanaongelea huko huko.
There are people that fear me, they cannot face me.
Baba, Rolinga, si uje uniambie. We si mwanaume, si mwanamke, njoo uniambie.
Come and tell me to my face.
Njoo uniambie wewe Rolinga uko hivi na hivi, niambie kama unajiamini.
Tell me that you're like this and that.
Unaongelea pembeni nini? Wanaume hawaongelei pembeni. Njoo tusemezane. Hata Mungu anasema njoo tusemezane, asema Bwana.
Come and let's talk.
Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu nitazisafisha, ziwe nyeupe kama sufi.
When your sins are red as blood, I'll cleanse it to be white as snow.
Japokuwa nyekundu kama bendera nitazisafisha, ziwe nyeupe kama seruji. Kama damu zitakuwa seruji, kama bendera zitakuwa sufi.
If it's blood, it will be snow. It is a flag, it will be snow.
Njoo tusemezane.
Come and let's communicate.
Watu wanasemezana, kuongelea pembeni ni umbea
People talk. Speaking aside, it's heresy.
na kuogopa.
And you're fearing.
Mimi nakwambia usoni hivi, nakuangalia usoni hivi.
I'll tell it to you in your face.
Hivi. Hivi nakuangalia. Na ukiona sijakwambia nimekudharau.
When you see I haven't told you, I've despised you.
Ambia siwezi kushindana na wewe, achana nayo. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Angalia Sauli akaanza kumwogopa nani? Daudi.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 12, Biblia inasema Sauli akamwogopa Daudi
Sauli akamwogopa Daudi. Na Daudi ni kadogo, miaka 13 sio hapo kanayo, si 14.
David was young and 13 years old.
Ili jamaa litulizima.
kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye,
Anamuogopa kwa sababu moja tu, Bwana alikuwa pamoja na yeye.
ila amemwacha Sauli. Amen.
Mwacha Sauli, tulia. Watu wanakuogopa kwa sababu uko na Mungu.
People fear you because you have God.
Watu hawakupendi wanakukimbia kwa sababu una Mungu wewe.
They don't love you. They run away from you because you have God.
Usifikiri kila siku una Mungu amekushindwa.
You have God. They have failed upon you.
Nataka nikwambie leo wamekushindwa.
They have failed upon you.
Wanakuogopa, na nataka nikuongezee moto leo.
They fear you. I want to increase fire today.
Na kuongezea roho ya Mungu zaidi leo.
I'll increase the Spirit of God abundantly today.
Amen.
Pokea roho ya Mungu leo.
Receive the Spirit of God today.
Amen.
Mstari wa 14 tena, Daudi akatenda.
Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
Ona, Bwana alikuwa pamoja naye. Leo wangapi wanataka wawe pamoja na Bwana leo?
How many want to be with the Lord today?
Uko tayari kwenda pamoja na Bwana?
Are you ready to move with the Lord?
Uko tayari kwenda pamoja na Bwana?
Are you ready to move with the Lord?
Mambo ni makubwa, ni mazuri, ni mazuri sana.
They are great, amazing things.
How I conclude? I conclude like this.
Namalizia hivi.
Chochote unachokiona kinatesa maisha yako au ndani yako, ujue ni roho mbaya.
Anything that you see torturing your life or within you, know it's an evil spirit.
Na ukiona hufanyi vitu vizuri, haufanikiwi, hauna roho njema ya Mungu.
When you see you're not doing good things or you're not prospering, there is no good spirit of God in you.
Narudia tena.
I repeat,
Unawezekana umekuwa possessed with the evil spirit.
you may be possessed with the evil spirit.
Unapokuwa possessed with evil spirit, huwa ina block malango yako ya baraka, ina block everything, kukataliwa na kadhalika.
When you are possessed with an evil spirit, it blocks your doors of blessings and blocks everything, your rejection and everything.
Lakini unapokuwa possessed with Holy Spirit, unapokuwa impact
But if you're possessed with the Holy Spirit, when you're imparted with the Holy Spirit, the good things, even if you don't pray to them, they come to you because God is with you.
with Holy Spirit, mambo mema hata usipoyaomba yanakujilia kwa sababu Mungu anakuwa pamoja nawe. Sasa leo una uchaguo mbili.
Now today, you have two selections.
Kama ndani yako Roho Mtakatifu hakai au hujampokea, maana yake una roho mbaya.
If within you, the Holy Spirit doesn't abide there, or you haven't received him, it means you have an evil spirit.
Napoongelea Roho Mtakatifu, siongelei tu kunena kwa lugha.
When I speak of the Holy Spirit, I don't speak of speaking in tongues.
Unaweza kuwa unanena kwa lugha lakini una roho mbaya na Roho Mtakatifu hayuna.
You may be speaking in tongues, but you have an evil spirit and there's no Holy Spirit.
Naongelea roho njema kutoka kwa Mungu.
I speak of the good spirit from God.
Inatakiwa uiruhusu iingie.
You are supposed to allow it to enter, and the manly spirit of this world, of the reign of this world, is supposed to come out.
Na ile roho ya kibinadamu ya ulimwengu huu, ya mtawala wa ulimwengu huu, inabidi itoke. Uko tayari?
Are you ready?
Amen.
Uko tayari?
Are you ready?
Amen.
Nishughulike na any evil spirit.
That I deal with those evil spirits.
Nishughulike na roho yoyote ya ulimwengu huu.
I deal with any spirit of this world.
Uko tayari kumpokea roho wa Bwana aingie ndani yako?
Are you ready to receive the Spirit of God to get into you?
Uko tayari kumpokea roho wa Bwana aingie ndani yako?
Are you ready to receive?
Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
How many have understood that?
Nimerudia hivi.
I have repeated like this.
Ukiona vitu haviendi, maana yake kuna roho ya mtawala wa ulimwengu huu iko ndani na operate.
When you see things are not moving on, it means there's a spirit of the rule of this world is within operating.
Ndio inazuia vitu vyako.
It blocks your matters.
Ikiondoka ile, ukapata roho njema kutoka kwa Bwana, hiyo roho njema itakupa ufanye mambo makubwa kwa muda mfupi.
When it goes away, you get a good spirit from the Lord. That good spirit, it will give you to do great things in a short time.
Hata usipoomba utashangaa kuna vitu automatically vinatokea vizuri.
Even if you don't pray, you'll be amazed that things automatically happening.
Vizuri tu.
Good things.
Kwa sababu muda wote uko on your presence.
Because in all times, you're in the presence.
On your presence of the Spirit of God.
He is omnipresent of the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo aidha uko mara mbili.
It's either you're double faced.
Inawezekana una roho njema kwa Bwana, lakini imeshanyonywa nguvu na roho ya utawala wa dunia hii au roho ya ulimwengu huu.
You have a good spirit from the Lord, but it's already sucked off its power with the spirit of the rule of this world or the spirit of this world.
Vitu vya ulimwengu vimesha inyonya nguvu, vimesha ikondesha ile roho njema ya Bwana.
The things of the world, they have already sucked out the power. They have already made it thick. The good spirit of the Lord.
Au wengine haijaingia kabisa.
Or it has not entered completely.
Sababu Biblia inasema, ninabisha hodi, mtu akifungua mlango, mimi na baba yangu tutaingia ndani yake, tutafanya makao.
The Bible says, I knock at the door. When somebody opens up, I and my Father, we shall enter him and we shall make residence in.
Sasa kuna roho zinakaaga malangoni mwa moyo wako kuzuia roho njema ya Mungu isiingie
There are spirits that stay at the door of your heart to block the good spirit of God not to enter
na isitawale maisha yako.
and not to reign upon your life.
Mtume Paulo anasema nataka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili.
He says, I want to come to you the first time and the second spirit to get in.
Ile roho ya mambo mabaya au ile roho ya dhambi au ile roho ya utawala wa ulimwengu itoke nje.
The spirit of the evil things or the spirit of sin, the spirit of the rule of this world to come out.
Kuna roho tu inakataa.
The evil spirit refuses.
Inakwambia hamna, usiinue mikono.
And it reaches a point you don't raise hands, you don't talk.
Hamna, usiongee. Hamna, usipige kelele.
Do not make noise.
Kaa hivyo, jikaze.
Just stay like that stiff.
Ni roho tu inakuzuia.
It's a spirit blocking you.
Au roho nyingine inakuwekea kiburi.
Or a spirit setting arrogance that I don't want to.
Sitaki, sitaki, sitaki kufanya chochote.
I don't want to do anything.
Kumbe ni roho ovu inataka iendelee kukutawala.
It's a spirit, an evil spirit that wants to continue to reign on you.
Leo lazima iondoke kwa jina la Yesu.
It must go away today in the name of Jesus.
Lazima iondoke kwa jina la Yesu.
It must go away today in the name of Jesus.
Amen. Wangapi wanafurahia kutawaliwa na roho ya Mungu?
How many are joyful to be ruled with the Spirit of God?
Wangapi wanafurahia, wanatamani kutawaliwa na roho wa Mungu?
How many are joyful to be ruled upon by the Spirit of
Wangapi?